Mheshimiwa Rais ameahidi kuacha alama na Mleteni tayari alama ameiacha. Dokta Mwinyi oye! Miundombinu ya barabara haikuwa kazi rahisi, kweli si kweli? Kweli si kweli? Maanake hata yule kipofu ambaye haoni basi akitembea humo barabarani anasema Dokta Mwinyi wana wa Mleteni ametutendea haki. Kwa hiyo tuendeleeni kumwombea dua azidi kuyatimiza malengo aliyojipangia. Lakini uwepo wa miundombinu hii ya barabara kwetu sisi ni faida kubwa sana. Kwanza itaweza kuturahisishia harakati zetu za kimaisha, biashara zetu zitakuwa ni rahisi, viwanja vyetu ambavyo vimo katika maeneo ya barabara yatapanda bei, viwanja vitapanda bei. Lakini sasa miundo mbinu hii ya barabara tusikubali kuiharibu. Shida, tabu wana wa Mleteni sie ndo tunaozijua, kweli si kweli? Tusije tukajaribu kumwachia mtu akatuharibia miundombinu yetu ya barabara. Barabara hii tuitunze. Kuitunza sasa, kuitunza kwanza tusijenge karibu na miundombinu ya barabara. Na mimi nimwambie Mheshimiwa Sheha au mjumbe wake ambaye yuko Mleteni, kukitokezea mtu anataka kujenga basi maeneo ya barabara, lazima tupate ushauri wa mamlaka husika, wakiwemo baraza letu la mji, aje apimiwe katika maeneo ambayo yanastahiki. Lakini kwa mapenzi yake makubwa Mheshimiwa Rais ametujengea mabanda haya ya shule, na tunasema tutakwenda nayo, darasa la 7 litasomwa hapa hapa. Akiondoka hapa mwanafunzi ambaye kapasi michipuo ama kuendelea na darasa la 9, basi ndio atakwenda kusoma maeneo mengine. Yote hii tunatakiwa wananchi wa Mleteni kuweza kuwasimamia watoto wetu. Tunatambua pwani iko karibu, tusiwaruhusu waende pwani. Sote tuwalee watoto wetu kwenye malezi ya pamoja, na kila mmoja sa aumwe na mtoto wa mwenzake, ndio kijiji chetu hichi kitaimarika katika malezi yaliyo bora. Na kama mnavyoona vijana wetu, vijana wadogo wadogo wanaingia katika mambo mabaya, wanatumia madawa ya kulevya. Tusije tukaruhusu vijana wetu wa Mleteni kutumia madawa ya kulevya.